Ni afueni kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wale wa vyuo vya kiufundi baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 8.4 za mikopo za masomo yao.
Power, power. Congress ria, ria. Congress ra, ra.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na mvutano kuhusu utaratibu mpya wa kutoa mikopo kwa vyuo vikuu huku wanafunzi wakitishia kugoma ikiwa pesa hizo hazitatolewa kwa wakati ufaao.
We want inclusivity and we want participation, public participation of this whole issue, and we the comrades in that particular case are what we will be termed as the public.
Hata hivyo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema serikali imetoa mikopo ya shilingi bilioni 8.4 za mikopo ya elimu ya vyuo vikuu na shilingi milioni 4.1 kwa baadhi ya wanafunzi wanaosomea katika vyuo vikuu vya kibinafsi.
Money which we gave to Higher Education Loans Board, and the money has been sent to the various universities and our 238 TVET institutions for the purpose of tuition and also for upkeep of the students who are in universities and also in our TVET institutions.
Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya kutoa mikopo ya elimu ya vyuo vikuu Charles Ringera alitoa wito kwa wanafunzi ambao hawajajisajili kupokea mikopo hiyo kufanya hivyo kabla ya muda wa mwisho ambao ni tarehe 7 mwezi huu.
This money is now available in institutions. So the students who are supposed to register by tomorrow, because the deadline is by tomorrow, we have already indicated to the institutions of higher learning to kindly register those students because the money is already available in their banks.
Huku bodi ya HELB na usimamizi wa vyuo vikuu wakianza mchakato wa kuwapa wanafunzi waliojisajili mikopo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliongeza kuwa kufikia tarehe 4 mwezi huu wa Oktoba, jumla ya wanafunzi waliojisajili walikuwa 238,714.
Validation process, which we have had quite a number of challenges, which actually by yesterday and the day before, we have even done a letter to my counterpart, the CS Internal Security, to be able to assist in this so that we can be able to speed up this process, because we have to get to 100%. Our students will be allowed as we are working on this, and I think we have made it clear to our public universities, and they will be admitted while we are processing disbursement of funds to all our public universities.
Aidha, Waziri Machogu aliongeza kuwa vyuo vikuu na vile vya kiufundi viko chini ya maagizo ya kuwasajili wanafunzi hata wale hawana pesa za kujisajili.
Shall enjoy equal opportunities in accessing university education and TVET education through 100% government funding. This means the households are not expected to pay anything for the program cost, and additionally, the students will receive upkeep from their own proceeds.
Eunice Cheruiyot, makala ya elimu na Undugu.